Acha tumkaribishe mtumishi wa Mungu, mama yetu mpendwa, akaweze kushuhudia kutoka kwa baba hapo. Karibu, karibu sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko wachache, tuko wengi, manake malaika wako pamoja nasi. Salimia jirani yako, mwambie leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Haleluya. Niko na furaha ya Bwana. Tunaweza keti dakika moja. Majina yangu naitwa Bishop Jardine Mwachofi na tuko pamoja naye. Tuko na watoto 6. Davis Muli ni mtoto wangu katika Bwana.
Amen.
Ndipo sababu vile yeye amehakikisha, hata nami nimehakikisha.
Amen.
Kwa hivyo tumetembea pamoja mpaka mkaja kukutana na yeye. Naomba Reverend tusalimie kwanza.
Kanisa la Yesu, Bwana asifiwe. Shalom. Amen. Nasikia kuwapenda. Yaani hivi tu naturally tu nimesikia kuwapenda. Amen. Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa Mahandakini, though hii barabara yetu ya highway ambayo itawekwa lami hivi karibuni, tunaendelea kuitabiria. Nimepita nikienda Njukiini. Amen. Vile majina yangu umesikia, naitwa Reverend Emmanuel Mwachofi na hudumu kanisa ama huduma inaitwa Elim Pentecostal Churches of Kenya. Niko kanisa pale Voi, mahali kunaitwa Magomani, sikujua juu. Nashukuru mimi ni mwalimu pia wa Biblia. Amen. Niliretire mapema mahali nilikuwa nafanya kazi kwa Kenya Air Force. Nilipookoka nikagundua kumbe kule kwa Air Force unafundishwa mbinu zote za vita, lakini hujui, hupewi bunduki ya kupigana na mapepo. Unapewa tu bunduki ya risasi peke yake. Bwana asifiwe sana. Alafu pia ya kupigana na wachawi huna, ya kupigana na tabia zako wewe mwenyewe huna bunduki hiyo. Hufundishwi namna ya kupigana na ulevi ama kama ni uraibu. Haleluya. So nikaigundua kwa Yesu kuna siri tu ambazo hata kule kwa kijeshi ambayo hawafundishi kwa hiyo syllabus. Si watoto wakienda huko shuleni wanapewa kitu inaitwa syllabus.
Yes.
Amen.
Amen.
So mimi nika kama mwalimu wa Biblia nikajua kumbe kwa Yesu kuna syllabus. Amen. Nataka kusema pia nimeshukuru kwamba tumeingia second quarter ya huu mwaka.
Amen.
Tumemaliza the first quarter ya huu mwaka. So tumeingia the second quarter ya huu mwaka. Hamujachelewa. Amen.
Amen.
Kufika kwetu hapa nataka kuhakikishia hamujachelewa kwa ule ujumbe Mungu amenipa wa mwaka mpya.
Amen. Amen.
Nikapatia kanisa la kule Voi.
Amen.
Ujumbe wa huu mwaka mpya ulikuwa unatoka katika Methali 17:22.
Amen.
Methali Proverbs 17:22 ilikuwa inasema moyo uliochangamuka ni dawa nzuri. Haleluya. Moyo uliochangamuka ni dawa nzuri, kwa sababu katika moyo uliochangamuka ndio hiyo ni chanjo. Nilikuwa naambia watu hiyo ni chanjo. Vile watu walidungwa chanjo ya corona, watoto tunadunga chanjo ya ukambi na kifua kikuu, watoto wadogo, si ndio? Sasa Mungu akanipa chanjo ya mwaka huu ya kwamba moyo uliochangamuka ni dawa nzuri. Katika kuchangamka kwa moyo ndio utaomba, katika kuchangamka kwa moyo ndio utafanya kazi ya Mungu kwa furaha. Katika kuchangamka kwa moyo, yani hapo ndio chanjo ama tuseme kwa mfano kinga.
Kwa sababu mtu akidungwa chanjo, haja sana sana ya madaktari si wanatafuta kinga, kinga ya mwili. Sasa kinga ya hasira ni moyo uliochangamuka.
Amen.
Kinga ya madharau, kama mtu amekudharau, ni moyo uliochangamuka.
Amen.
Kinga kama huu mwili umeanza kuchokachoka, unazembea zembea kimaombi ama kwa neno, kinga yake ni moyo uliochangamuka. Haleluya.
Amen.
Sasa moyo uliochangamuka ni dawa nzuri. Alafu hapo mwisho inamalizia ati kama uko na huzuni inakausha mifupa. Kuna mtu amefika hapo? Kuna mtu alifika hapo Methali 17:22. Kama umefika hapo inua mkono, hebu tusomee. Soma tu ukiwa hapo, hata usiamuke.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyobondeka huikausha mifupa.
Umesikia ugonjwa unaitwa arthritis. Arthritis si uchawi, ni moyo uliokufanya nini? Moyo ulio
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyobondeka huikausha mifupa.
Roho iliyobondeka, a broken spirit, yani umekata tamaa, yani umefikishwa kwa kona na mambo ya nini. Sasa hiyo inakausha mifupa, alafu wazungu ama madaktari wanaita arthritis. Hallelujah.
Amen.
So dawa yake ama kinga yake ni nini? Ni moyo uliochangamuka. Baadaye nikipewa nafasi nitakupeleka polepole tujue moyo uchangamuka kivipi, ama ni nini huleta kuchangamuka kwa moyo na zile faida zinazopatikana katika kuchangamuka kwa moyo.
Pamoja.
Wakati huu niliitwa kutoa introduction. Jambo moja huwa sisahau kama mwalimu, Mungu anafanya kazi na wale watu wanaitwa fat. Sema fat.
Five.
Lakini haina tafsiri ya Kiswahili. Hiyo fat haina tafsiri ya Kiswahili kwa sababu ni FAT. F for faithful, A for available, and T for trustworthy. Yaani Mungu anafanya kazi na watu walio fat. F faithful ni wale waaminifu, A for available ni wale wamepatikana kama wewe na mimi. Hata unapoangalia kiti mko wachache, Bwana sio sana. Lakini Mungu hufanya kazi na wale watu wamepatikana wakati kama huo huo. Alafu ya nyingine ni Mungu anafanya kazi na watu walio trustworthy, yani wanaaminika. Haleluya.
Amen.
Mungu hufanya kazi na watu kama hawa. Hiyo ndio jambo moja katika kuandaa. Si ni leo siku ya kwanza ndio tunaenda kuanza. Nataka kuwa sharpen up, yani nataka kuwafanyia warm up. Kwa kijeshi tunapigishwa raundi. Unapigishwa raundi uwanjani, una warm. Sasa ukisha warm unakuwa tayari ume warm up misuli, yani kizungu anasema kupasha misuli moto. Haleluya. So hata sasa tunataka kupasha misuli ya kiroho moto.
Amen.
Kwa sababu sasa tunaenda, ukienda kukimbiza mtu tu mbio tu, mtoe mbio na hajapasha misuli moto, anavutwa na misuli ama inaitwa muscle pull. Haleluya. So sitaki mpatwe na muscle pull ya kiroho, nataka tu yani mmewarm, yani mmepasha misuli moto.
Amen.
Haleluya. Misuli ya kiroho, alafu ndio twende sasa kwa kazi ya Bwana.
Amen.
Alafu kitu kingine ni msisahau pia, mimi ni mwalimu wa Biblia. Kitu kingine msisahau, Yohana 8 kuanzia 30. Yesu alipoketi na wale Wayahudi akawafundisha akiwaambia, mkiwa wanafunzi wangu mtaijua kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Amen.
Na 36 inanifurahisha, inasema na mwana, yani Yesu akikuweka huru, hautakuwa huru tu, bali huru kweli kweli. Alafu mimi nami nikaongezea yangu nikasema si ukweli unaoweka mtu huru, ni ukweli unaoujua. Hiyo sasa mimi ndio niliongezea, niliweka kachumbari ama nikaweka chumvi, nikaongeza chumvi hapo. Haleluya.
Amen.
Ni ukweli unao ujua. Sasa leo Mungu atatuenda kufundisha ukweli. Na ilikuwa ni introduction.
Amen.
Bishop ni mke wangu na mimi ni tukiwa hapa mimi ni junior wake.
Amen.
Amen. Mimi napokea kila maelekezo kutoka kwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukirudi kwa nyumbani mimi ndio nakuwa baba, lakini tukiwa hapa mimi ni junior wake. Alafu kitu kingine tena amenilea. Haleluya. Amenilea mambo ya kiroho mpaka nikafika jinsi nilivyokuwa. Hata akanitoa ujeshi mwingi, akaniingiza uroho mwingi.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
So Mungu awabariki na tunasikia kuwapenda.
Ama uendelee.
Amen. Karibu.
Ama uendelee, maana ni kama uko umeiva. Aha. Huyo ndo Reverend wetu. Vile amesema yote ni kweli, na sijui nianzie wapi, manake amegusa gusa. Wacha tufuate yale ya muhimu kwanza.
Amen.
Tutampa nafasi kesho, ako na kipindi, yeye ndo ataanza asubuhi, kwa hivyo usichelewe.
Amen. Amen.
Program inasema saa 3, kwa hivyo saa 3 atakuwa hapa.
Amen.
Kwa hivyo usichelewe. Hivyo ndo naweza sema, na unaona tuko na leo hivi inaendelea kuisha, na kesho Jumapili ni siku ya ibada, hatuwezi hesabu kama ni siku ya mkutano sana, maanake ni siku ya ibada, lakini tutakuwepo. Jambo la kwanza kabisa, huu mkutano ni wa kina mama.
Amen. Kweli.
Kama unaumwa, kama kuna mtu mgonjwa, kama kwa jamii yako kuna magonjwa, hata yale sugu, huu mkutano unakuhusu sana.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tukirudi nyumbani tuhakikishe tumeambia wengine wasikose haya ni masaa. Mimi mwenyewe ni mshuhuda wa Mungu, kwa sababu mimi nimepitia magonjwa mengi, mpaka ule ugonjwa watu wanauitanga wetu ugonjwa wa sukari. Nasikia watu wakisema niko na ugonjwa wangu, najidunga sindano, sijakunywa dawa. Na hata unaona alama ya kidonda hapa, kama mguu wako, kama macho yako yanaweza fika hapa, huu mguu wa right. Hiyo kidonda ilienda mpaka yes.
Kwa mfupa.
Huyu ni daktari sasa, anaelewa. Kwa hivyo Bwana aliniponya.
Amen.
Hii kichwa ilikuwa na kidonda. Hii kichwa ilikuwa na kidonda, na daktari akasema niende nipime culture. Wakasema sina culture. Nilipotoka Moi Hospital nikapiga magoti kwa barabara. Akasema sasa nimejua wewe Mungu ndio mponyaji wangu. Na sikurudi kwa dawa tena. Baadaye ikakuja hii kama attack ya kunimaliza. Msimu watu wengi sana walikatwa miguu. Nami Bwana akaniponya.
Amen.
Kwa hivyo kuna wagonjwa pia wa kiroho. Hawa wagonjwa wa kiroho ndio wengi zaidi kwa hili kanisa. Mtu anatembea ako na Na Yesu Kristo. Mbona mimi hufunga sana, sikosi kesha, sikosi maombi, sikosi kutoa sadaka, sikosi kutoa fungu, na maisha yangu yako hivi. Nani uponya hiyo?
Yes.
Eh? Wale wanasema Yesu ainue mkono. Mbona tumeugeukia mtumishi basi? Mtumishi wa Mungu, simama basi. Huyu mtumishi pasenti yake ni kidogo sana. Pasenti yako kubwa ni hapa kwa madhabahu.
Amen.
Unaona vile waimbaji mmepunguka mkabaki wachache hivi, ndio unakuta ugonjwa wa mwili sasa utatoka. Kwa sababu ukija ukisifu vile kiongozi alikuwa anatuongoza hapa, pepo zingine huwa zinaondoka.
Kweli.
Kwa hivyo sijasema uketi. Huyu mtumishi kumgeukia kwetu inafanya nyumba zetu zipigwe. Yale mafuta yako na repercussion, kwa sababu mumeinua mikono mkasema Yesu ndio uponya, yeye ni mjumbe wa Mungu.
Amen.
Kwa nini tusirudie Mungu, turudie mtumishi wa Mungu? Haleluya, mnaweza keti.
Asante.
Kwa hivyo najua mkutano na wakina mama, lakini kwa sababu uponyaji unahitajika, nitazungumzia juu ya kina mama kwa sehemu kidogo sana. Manake ile ya kufundishwa kupika yote mnajua, ya kufundishwa vile mtakaa na waume mnajua kwa sehemu. Kwa hivyo mimi nitagusia ile sehemu ambayo hamjui kwa sehemu. Na siri moja kubwa, hamjajua kulinda madhabahu. Hiyo tu ndio mnaona hiyo mfarakano yote imeingia.
Mm. Mm.
Madhabahu lindwa.
Mm.
Ukisoma kitabu cha Leviticus 6:30, moto unachochewa. Unachochewa asubuhi peke yake, mchana peke yake, jioni peke yake. Haya, nataka niulize, wale watu hawajakuja, wamesikia vile nimesema? Unaona, basi hiyo ndo hatari ambayo mmeileta hapa. Kama mngekuwa mnageukia Mungu, hamngepunguka kwa madhabahu.
Mm.
Lakini kwa sababu mmegeukia mtumishi, mmepunguka.
Pamoja.
Na madhabahu ndio uponyaji wetu. Hata nikiwa ofisini pale nimewaambia, si twende kwa madhabahu. Maanake ndio uponyaji wangu, ndio uponyaji wa Reverend. Hivyo vile anasema yeye ni mwanajeshi, tulipelekana mbio. Yake nipeleka kijeshi, mimi niko pale na magoti.
Amen. Amen.
Hata mimi nikiona mama ambaye ameokoka na bwanake hajaokoka, huwa namfuata mwanamke, sifuatagi ule mwanamume. Kwa sababu kile ninajua Mungu huokoa.
Amen.
Mungu huponya.
Amen.
Mungu hutakasa.
Amen.
Mungu hugeuza.
Amen.
Mungu huchukua walevi kwa mtaro akawaleta kanisani.
Amen.
Mungu huchukua waganga wakaacha uganga wakasema Yesu ni Bwana.
Amen.
Kwa hivyo nataka Mungu anisaidie twende polepole ili tuelewe kile Mungu anataka.
Amen.
Mathayo, tajaribu kwenda polepole, lakini mimi ni mtu wa haraka sana. Mathayo 6. Naomba mtu asome kwa Kiswahili mstari wa 14.
Kuna mtu ameona? Ma, uko na Biblia? Iko wapi?
Sina.
Haya. Sasa hii tumevuna mahindi, ndio uze gorogoro 2 3 ununue Biblia. Sasa mtu asome huo mstari wa 14 na 15.
Mathayo 6:14 inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Amen. Singesoma ingine manake nataka tu nieleze kwa ufahamu. Kulikuwa na Musa na Miriam na Aaron. Musa akaoa mkabila. Alipooa mkabila, Aaron na dada yake wakakasirika. Kwani sisi hatunenewi na Mungu? Sisi tunanenewa na Mungu. Mbona akaenda kuoa mkabila? Alafu walipokuwa wakiongea juu ya Musa, Mungu akakasirika. Mungu alipokasirika akashuka kwa Aaron, akashuka kwa Miriam, wakapigwa na ukoma. Walipopigwa, Musa akaenda kumwomba Mungu, maanake wako pamoja kwa madhabahu. Alipoenda kumwomba Mungu, kwa sababu alijua wamekosea wapi, akataka kuwaombea kama watu wake wa damu, na akataka kuona yani itakuwa hatari kama wataondolewa na ule ukoma. Na hata akaanza kueleza Mungu kama ni desturi. Na wakati alipoanza kueleza Mungu hivyo, Mungu akajua Musa ameumia. Yule alipona wa kwanza ni Harun. Miriam hakupona, akaambiwa peleke nje huko,
Mm.
kwa sababu Mungu alikuwa amekasirika. Kwa hivyo yeye alichukua 7 days ndio akapona. Kwa hivyo mkiwa kwa madhabahu, kila wakati mchunge mafuta. Usilete tabia ya nyumbani kama mimi nilete tabia ya nyumbani nianze kuitumia kwa madhabahu,
Mm. Mm. Kweli.
ama nilete tabia ya kijijini nianze kuitumia kwa madhabahu,
Kweli.
ama nilete tabia ya marafiki ama ya makanisa mengine. Pale kwingine watu wa wanafanya hivi, pale kwingine watu wa wanafanya hivi, hata pale kushoto kulia watu hufanya hivi. Mnanisikia vizuri?
Yes.
Sema, Mungu niongoze nijue neno lako.
Mungu niongoze nijue neno lako.
Na hivyo kama una Biblia utafute Biblia kwa haraka, kwa sababu ndio utakuwa rafiki ya madhabahu na pasta.
Mm.
Maanake utakutana na mambo hapa huyajui, uje kumuuliza hii pasta manake ni nini? Nitakupata lini ofisini? Anafikiria unakuja ati umhudumie, kumbe umekutana na mambo ambayo hujui na unataka kupambanuliwa.
Mm.
Kwa hivyo naomba msiingie kwa kanisa lile ninaliita la sasa. Waongo wengi wamejitokeza. Waongo wengi wamejitokeza. Wengine wamekuja kwa njia ya elimu, wengine wamekuja kwa njia ya vitu, wengine wamekuja kwa njia ya mambo ya kawaida.
Mm. Mm.
Pengine jengo kama ile unakuja unaambia, aha, Mbona ile jengo ndogo hivi, ngoja nikuonyeshe. Mnajengewa ghorofa hapa kila kitu. Alafu muda kidogo mnazika pasi.
Mm.
Kwa sababu watu wengine huwa mnabaki mahandakini, hamtoki nje mkajua kwingine kunaendeleaje.
Kweli. Mm.
Hiyo ndo injili sahihi, na wachungaji wengi tumewapoteza kwa sababu ya kutaka mambo ya sasa.
Mm.
Sasa, injili ya sasa, mkate wa sasa, fedha za sasa, nguo ya sasa, kiatu cha sasa, bila Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo pia haya masaa tutakuwa nayo na nyinyi, nitakuwa nikitaja maisha yangu pia, maanake napenda kuambia mtu kweli.
Mm.
Niliokoka nikiwa na miaka 19 na Mungu akanisaidia.
Amen.
Leo mimi ni mzee.
Mm.
Hao watoto 6 nimewataja, wengine wako na jamii zao. Watoto wangu wote wamekuwa wakubwa.
Mm.
Mtoto wetu wa mwisho ako na miaka 19.
Mm.
Na nikimwangalia huwa nafurahia, manake hiyo ndio miaka mimi niliokoka. Nasema Mungu mlinde, Mungu mpiganie. Nilijuana na wewe wakati kama huu.
Mm.
Kwa hivyo hatuwezi kufanya kazi yoyote kama hatujatubu.
Mm.
Manake tukicheza hata wengine tutazikwa.
Mm.
Kwa hivyo ni kweli wengine hatuko, tutatubu kwa ajili ya mchungaji, tutatubu kwa ajili ya wachungaji, tutatubu kwa ajili ya leadership ya hii ministry, kwa sababu ya kutogeukia Mungu na kugeukia mchungaji.
Amen.
I'm very sorry watu wengine wakuja. Yaani hao ndo wanafiki, manake mmekuwa mkiomba pamoja alafu hawako. Mje muambie Pastor Bishop alisema nyinyi ndio wanafiki, wale mlikuwa mnaomba na mko hapo hiyo siku.
Mm.
Huo ndio unaitwa unafiki. Udanganyifu wa siku za mwisho. Udanganyifu ambao tunauona kwa Marko. Watu wanamheshimu Mungu kwa midomo yao, lakini huku ndani wako mbali na Mungu. Kwa nini kanisa la Mungu likae hivyo?
Mm.
Kwa hivyo pastor, ama hii tabia inamalizika mpaka utuachilie, ndipo tuendelee kwa hii madhabahu leo. Sisi kina mama umetushika. Hatupatikani hapa. Kikundi cha maombi tumetoka tukamalizika.
Mm.
Kikundi cha sifa tumetoka tukamalizika.
Mm.
Unashikwa na huruma na mke wako kila saa ako peke yake. Hatukuji kumshika mkono.
Mm.
I'm very sorry. Tusamee sisi kina mama. Tumewacha majukumu yetu hapa kwa kanisa. Tusamee watoto wetu wapate kazi. Tusamee watoto wetu wapone. Wameanza kuhangaika, wanaenda kwa ulaghai, kwa umalaya. Amuone hatari nyinyi. Tutatubu. Nyumba zetu zipone.
Amen.
Pastor, tafadhali samehea kanisa. Hebu tuinuke. Dada, Pastor, nimefurahia hiyo sauti yako, nitakuwa nakuita. Kuja uabudu, utupeleke tuombe. Naomba uhakikishe umeomba. Uhakikishe umeambia Mungu nisamehe. Uhakikishe umwambie Mungu, kama si wewe niende wapi? Haleluya.